You won't forsake me. You are beside me, and that is all that matters. You never leave me. You said that you won't forsake me. You are beside me, and that is all that matters. You are the covenant keeping God. You are the covenant keeping God. Yahweh, the covenant keeping God. Yahweh, the covenant keeping God.
Amen. Inua mikono yako tuelekezee watoto tuwabariki. Watoto, funga macho yako. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, asante. Uzao mwenye haki ni baraka Bwana kutoka kwako. Wataishi kwa nchi na watabarikiwa. Naomba kwamba watakuwa wakuu kwa ulimwengu kwa utukufu wa jina lako. Ombea Bwana hata wakirudi shule na kushukuru jinsi umewahifadhi. Malaika ambao umewalinda Bwana akawalinda akiwa shule, watu wakiwa shuleni. Naombea hekima kutoka kwako. Naombea neema na kibali kutoka kwako, kitokacho kwako Bwana, kikawa juu ya maisha ya kila mmoja wao. Nakushukuru na kubariki. Kila mmoja ataleta furaha kwa mzazi wake, nasi tutafurahia wema wako. Pokea sifa na utukufu. Hakuna mmoja atakosa karo, hakuna mmoja atakuwa mdhaifu, hakuna mmoja atakuwa mgonjwa. Naombea ulinzi wa ajabu mchana na usiku. Mwovu shetani hata karibia la mmoja wao. Ni asante kwa baraka na ushindi wako Bwana. Utukuke na uhimidiwe kwa jina la Yesu Kristo omba na kuamini. Semeni amen. Amen. Nataka niwaambie sasa hivi tutarudi shule, si ni kweli? Tunafungua lini? Kesho. Tuesday. Wednesday. Monday. Sawa. Hiyo yako ni ya Monday, mwingine Tuesday, hizo zote hivyo. Na tukirudi shule sasa ni kusoma, si kucheza. Si ni sawa? Ni sawa watoto. Ukirudi shule ni kubidiika kusoma. Unalipiwa karo ndio tuletee matokeo mazuri, tufurahie, tuone umepita vizuri. Si ni sawa? Si ni sawa? Watoto wazuri ni wale wakirudi shule anakuwa mtiifu na anasoma kwa bidii, si yule anaenda shule kulala. Si ni kweli? Ama kucheza, anasahau na kile ambacho kilimleta kule. Umetumwa pale ukasome, endo bidiike. Si ni sawa sawa? Na Bwana atatubariki ukituletea tukisherehekea matendo makubwa ya Bwana, na utakuwa wa kwanza na utakuwa wa mwisho ukifanya hivyo. Namba 2, ni wangapi ambao umekuja kwa nyumba ya Bwana leo na umebeba Biblia? Umebeba Biblia. Amen. Wapigie makofi wenye wamebeba. Na ni wangapi at least umebeba daftari na kalamu? Umebeba mahali pa kuandikia, umebeba kalamu. Amen. Wapigie makofi pia. Sasa nataka niseme hivi. Kila mara ukija kwa nyumba ya Bwana, wewe unabeba nini? Alafu sitaki wa mtu wa kuimbiwa wimbo mmoja. Nataka ukiambiwa jambo unashika. Si ni sawa? Pastor si wa kukuimbia wimbo. Ukiambiwa ubebe kalamu na kitabu unabeba. Mimi nafundishanga watu wanashika. Kama unataka nikuwe pastor wako, unabeba kalamu na kitabu kama unajua kuandika. Lakini kama hujui kuandika usibebe. Lakini nyinyi wote hapa nikiwaona mnajua kuandika. Si ni kweli? Si nikupea kitabu na kalamu utaandika kitu? Najua. Kwa hivyo kila mmoja wetu hapa, kama mimi ni pastor wako, unakuja na notebook na kalamu unaandika kile kinafundishwa kwa nyumba ya Bwana. Sema amen ya nguvu nisikie. Sababu hiyo ndio itakusaidia, ndio utakuwa vizuri. Lakini ukipuuza hiyo, hata kule shuleni utapuuza. Lakini mtu akiandika kitu anashika mara mbili. Sasa hizo nafundishwa hapa, huyu pastor, kama mtaona pastor anakufundisha hivyo, huyu ni mzuri, mpigie makofi mazuri. Si ni sawa?
Na wewe ukifanya hivyo nakwambia kile kitafanyika. Unajua ni kwa nini nakwambia hivyo? Mimi pia ni pastor ambaye amesoma. Kwa hivyo nakufundisha kile ambayo najua kitakusaidia. Si ni sawa? Usikuje kwa nyumba ya Bwana bila mahali pa kuandikia. Ukionyesha Mungu imani yako, anakuonyesha uaminifu wake. Kama nimekuambia jambo zuri, si useme jambo nisikie. Haya, iongezee nguvu hiyo ameni yako. Sawa. Kwa hivyo wakati mwingine nikiuliza nisione mtu ambaye hajakuja na daftari kama unaendanga shuleni. Ni sawa sawa watoto? Ni sawa? Amen. Na tukifanya hivyo Bwana atatubariki na utakuwa tofauti kabisa na wale wengine ambao wafuati maagizo. Sababu maagizo inaanza kwa kufuata yale umepewa kwa nyumba ya Bwana. Amen. Haleluya. Kama una kitabu, ambia mzazi akununulie kitabu na kalamu. Au iandike jina lako, subject uandike JCC Nyali West. Ukija hapo unaketi unaandika notes. Si ni sawa? Na Bwana atatubariki. Kwa hivyo kutoka hapa sasa hakuna kurandaranda, ni kutulia, tusikize neno la Bwana. Na wenye wako na kitabu tutakuwa tunaandika. Wenye unatulia, unasikiza kabisa, hakuna kuongea, hakuna kucheza, hakuna kutoka nje, hakuna kurandaranda. Si ni kweli? Kabla twende tunaweza sema ukiri wetu 1 2 3.
So let me give
As I purpose in my heart, all of us,
not grudgingly
all of necessity,
for God loves a cheerful giver.
And God is able to make all grace abound towards me,
that I,
always having all sufficiency in all things,
may have an abundance for every good work.
Amen and amen. Amen. Kwa hivyo sasa hivi tunarudi tuketi na tutulie. Asante, tunaweza tukarudi kwa nyumba yetu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi.
Kwa nini hajatumia haraka hivi?
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, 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 waweza Mwokozi.
Nilikuwa
Mwambie
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, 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 Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi.
Mwambie kutoka
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
You are here, moving in
our midst. I worship you. I worship you. You are here,
Promise keeper. Nasema atafanya njia kwa maisha yako. Mahali unaona giza, ataleta mwangaza kwa maisha yako. Nasema ataleta mwangaza mahali ambapo huoni mwangaza. Mahali ambapo hapana njia, atafanya njia kwa maisha yako. Nasema ni mwaminifu, is a covenant keeping God. Anahifadhi maagano. Alianzisha kazi nzuri kwa maisha yako, ataikamilisha. Pigia Bwana makofi mazuri. Asante Bwana, Bwana awabariki. Ni wa kimataifa, waongezee makofi. Oh, Jesus. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni wa baraka, pigia Bwana makofi kwa ajili ya shujaa. Unaenda mbali, Bwana akubariki sana, utazuilika na chochote. Msalimie, mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. Mwambie uko mahali pa sawa na utabarikiwa sababu umekuja.
Kisha muonyeshe hicho kiti ambacho kiko hapo mbele, mwambie pasta anasema uketi pale, muonyeshe mahali ninasema. Muonyeshe hicho kiti kiko mbele, ndio wale ambao watafika kuchelewa wapate nafasi. Usikae kama kondoo ambaye hana mchungaji. Asante Bwana akubariki kwa kutii. Asante Bwana akubariki kwa utiifu. Ah, Jesus. Thank you, my Lord. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo
Mwanadamu hawezi kutoa.
Haufanani na kitu, haufananishwi, haufananishwi na kitu, fananishwi, na kitu. Esther chapter 2 verse 8. Esther chapter 2 verse 8. All of us. Sante Bwana. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together in honor of the grace of God. All of us go. So it was
When the king's command and decree were heard, and when many young women were gathered at Shushan, the citadel,
under the custody of Hegai, that Esther also was taken
to the king's palace, into the care of Hegai, the custodian of the women.
Verse 21. In those days, while Mordecai sat with the king's gate, two of the king's eunuchs, Bigthan and Teresh, doorkeepers, became furious and sought to lay hands on the king Ahasuerus. Next verse. All of us.
So the matter to Mordecai.
Who told Queen Esther, and Esther informed the king in Mordecai's name.
And when inquiry was made into the matter, it was confirmed, and both were hanged on a gallows. And it was written in the book of the Chronicles in the presence of the king.
Chapter 3, verse 1. Next verse. All of us go.
After these things, King Ahasuerus promoted Haman, the son of Hammedatha, the Agagite, and advanced him to seat above all the princes who were
Amen. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. ARISE, contend for your destiny. Hiyo ndio ujumbe nimepea kichwa mada leo. Amen. ARISE, contend for your destiny. Ambia jirani yako, jirani yako uko na hatima kubwa, lakini utahitaji kuinuka uipiganie. Wajua maandiko na hata nikuonyeshe mambo kadhaa, nikuambie mambo fulani kabla hatujaendelea sana. Huu ulimwengu tunaishi huwa unatawaliwa, ama maeneo huwa yanatawaliwa na yanatawaliwa na wenye nguvu, na wale ambao wanatawala zaidi si wale ambao tunaona na macho. Unatawaliwa kiroho, kisha katika hali ya halisi. Namba 2 ni kwamba vita, watu hupata ushindi baada ya kupigana vita, na hizo vita zitakukujia ukiwa unataka, ukiwa hutaki, ukiwa uko tayari, ukiwa uko tayari, ukiwa unajua, ukiwa hujui, ukiwa umefanya jambo ama ukiwa umefanya kila jambo vizuri, anyhow vita zitakukujia. Ama mambo ambayo haufai. Demonstrate kitu. Nani aliwahi fungua simu yako siku moja alafu ukatumiwa kitu hutaki, inakuja inakublock? Ulikuwa unaangalia kitu, uliambiwa zinaitwaje na Gen Z? Ads.
Si ndio? Unwanted programs yenye huko kwa mpango wako, na zingine zinakutatiza, unakuwa huwezi ukapiga hatua. Hivyo ndivyo ilivyo kwa ulimwengu wa roho. Unapanga mambo yako na kabla hujapiga hatua, lipepo linakuja kama hiyo hati linakublock. Sasa najua sasa at least inaleta mwangaza. Na hivyo kila ambacho kitakusimamisha, hiyo ndio mambo yako yaendelee, na mengine inakuwa notorious, lazima ungojee imalize ndio. Sasa utahitaji ujue kupigana nayo, na njia moja ya kupigana nayo si kuipiga, utaipiga. Unajua kama unaweza ipiga na mkono unaweza ipiga, lakini vita vyetu ni vya kiroho, ni kama hiyo. Hautakongesha simu ndio ikufe. Utahitaji ujue jinsi ya kuiondoa pale. Sema amen. Na kwa hivyo kwa ulimwengu wa roho, those forces, kuna ile formula unatumia ndio upigane nazo ushinde. Number 3 ni kwamba ushindi Bwana amekupea na amekupea all it takes ili uweze kuhakikisha ushindi wako umepokea. Number 4, life is unfair. You don't get what you deserve, you get what you fight for. Kile ambacho uko willing and able to fight for ndicho utapokea. Sema amen. Na kwa hivyo nataka nikuonyeshe mambo kadhaa. Maandiko imeanza hii ambapo tumeanza kuangalia hapa ni kwamba kuna watu ambao tunaonyeshwa hapa, na naona at least watatu ama wanne. Mmoja tunaanza kuonyesha mtu anaitwa Mordekai, ambaye tulikuwa tunaambiwa alikuwa anakaa kwa geti. Sema Mordekai. Wa pili Esther, ambaye alikuwa his uncle's daughter ama mtoto wa mjomba wake, na ambaye yeye alimkuza kama binti yake. Mtoto wa uncle yako anaitwaje Kiswahili? Mpwa. Selina ako wapi? Sasa maandiko yanasema huyu mpwa alimkuza kama mtoto wake. Sijui kama umeelewa Kiswahili ya sawa. Anyway, alimkuza kama binti yake. Na kuna mwingine hapa tunaambiwa alikuwa anaitwa Mfalme Ahasuero ama King Ahasuerus. Jina lingine anaitwa Xerxes. Whichever, sio terminology tutasoma hapa. Na sasa maandiko yanatuambia wote walikuwa mateka, jambo ya kunoti. Wamechukuliwa kutoka kwa nchi yao, wako Babeli, nchi ya ugenini. Na katika nchi ya ugenini akawa anakaa kwa malango ya mfalme, gate kwa gate, Mordekai. Lakini acha nikuonyeshe jambo kabla hatujaenda pale mbele. Tunaambiwa baada ya kujua hayo, nataka pia unote kwamba huyu mfalme alikuwa na queen ama malkia ambaye alikuwa anaitwa Vashti. Na wakati mmoja mfalme akisherehekea akamwita yule malkia wake. Maandiko yanasema alikuwa wa kupendeza sana, wa kuonekana kama wewe. Na kwa hivyo akamuita akamwambia, njoo uonekane na watu. Na alipomuita yule malkia akakataa. Akasema sikuji. Akasema sitaki kuonekana, nimechoka. Maybe all those akapea, akakataa kuja. Ama pengine akasema nimechoka. Ama pengine akasema niko na watu wangu ambao kwa vyovyote vile maandiko haitupei sababu, lakini hakutokea. Na ile jambo likamkasirisha mfalme, na akaambiwa huyu hafai, aondoshwe. Akapigiwa a vote of no confidence na akaondolewa kuwa malikia. Maandiko yanasema huo ufalme ulikuwa umetoka India ukapitia Mombasa ukapika mpaka Ethiopia. Ethiopia. Haijasema ilipitia Mombasa, lakini kusema kutoka India mpaka Ethiopia, njoo ilikuwa ufalme wote ulikuwa unapita huko mpaka unafika huko. Na kwa hivyo huyu ambaye ni malikia akaondolewa mamlakani sababu ya kutotii amri ya bwanake. Nataka nikuonyeshe mambo. Sababu ya kupuuza kitu kidogo akapoteza nafasi yake. Sababu ya kupuuza tu Wito, sababu ya kuto submit, sababu ya kutotii, akapoteza nafasi ya, sababu ya kupuuza, akapoteza nafasi kubwa, sababu ya kupuuza. Sikia mpendwa, usipuuze jambo lolote ambalo Bwana amekwambia. Sema amen. Usipuuze kazi yoyote hata kidogo Bwana amekupea ufanye kwa nyumba yake. Usipuuze neno lolote ambalo Bwana amewekeza ndani yako. Usipuuze karama yoyote ambayo Mungu amewekeza ndani yako. Hata kama Mungu amewekeza ndani yako kuota ndoto, kuota, usipuuze. Maandiko inasema mtu mmoja, hata ni wawili. Mtu mmoja anaitwa Yusufu. Mungu aliweka ndani yake kujua kutafsiri ndoto. Ile hapo unaota tu. Kutafsiri. Na kwa sababu ya kupitia kujua kutafsiri ndoto, ikamuondoa gerezani, ikampeleka ikulu. Maandiko inasema kuna mwingine alikuwa anaitwa Danieli. Mungu alimpea uwezo wa kujua kutafsiri ndoto. Akiwa mateka akainuka sababu ya kujua kutafsiri ndoto. Kwa hivyo kutafsiri ndoto, Mungu kama amekupea hicho kipawa, wewe uko next kwenda ikulu. Uko na potential, na si kutafsiri peke yake. Yoyote ambayo ina, wajua hiyo ni kipawa. Ukiambia mtu ninatafsiri ndoto anaweza kucheka. Mwenye hana ufahamu atauliza hii hapa itakupeleka wapi? Nilikuwa naona wakati mwingine tukiwa shule wale wanajua kuchora. Unaona yeye anakaa masaa yake ni kuchora. Tunauliza sasa huyu mtu masaa yote. Lakini hiyo drawing, hiyo career ikiwa channeled vizuri inaweza mpeleka mbali sana. Lakini ukiangalia kuna bwana mwingine alikuwa mahali pale anauza tu those things, ndio talent yake, anachora tu mtu na anauza hiyo picha, anauza. Akileta hii maneno sijui kama anaweza pata na market. Lakini hizo pande ya Nyali atachora tu na atauza 5,000, 4,000 na ni kuchora. Ndio imekuja kuambia karama yoyote Bwana amewekeza ndani yako usipuuze. Aliweka ndani yako kwa kusudi, ni ufunguo wako wa kukuinua. Hata kama ni kucheza, cheza kwa bidii. Kama ni kuruka, ruka kwa bidii. Kama ni kufanya kazi yoyote Mungu ameweka mikononi mwako. Hata kama ni ushering. Nikwambia siku moja hiyo ushering ilinifungulia mlango. Nikaingia kwa bilateral meeting ya kimataifa hapa Pride Inn Mombasa. Na sababu nilikuwa nimejua somehow ikanisukuma mpaka nikakaa mbele. Nikainteract na hao wakubwa wakubwa. Hao wa KCB wakikuja na strong protocol team. Protocol yake ni askari, security au managers. Nakuwa pale. Kwa sababu ya kakitu kadogo ambako nilijua. Nimekuja kuambia ile ambayo Bwana amewekeza ndani yako itambue na uifanyishe kazi kwa bidii. Hiyo opportunity Mungu amekupea kutumika kwa nyumba yake, haujui itakufungulia tena ukurasa mwingine upi. Ifanye kwa bidii mpendwa. Sema amen. Vashti akapuuza, na kile ambacho alipuuza kikamuondokea. Kile ambacho unapuuza huwa kinaondoka. Kile ambacho hujakipea uzito, when you trivialize anything, inakuwa ina uzito kwako, na kumbe ndio opportunity kwa mwingine. Maandiko inasema 3 times nimeona hiyo. Wakasema hata hiyo nafasi yake ipewe mwingine. Ai, naomba nafasi yako itapewa mwingine. Hiyo maandiko ilitimia kwa mwingine anaitwa Judas. Ikasemekana let another take his place. Sababu amepuuza the apostolic position na akaiuza kwa pesa. Pesa nani? Akaiuza kwa kusaliti Kristo na kitu ambayo ina maana. Coins. Akauza Kristo mwenyewe na akapoteza ile nafasi. Maandiko yanasema let another. Na huyo another ambaye alikuwa alipokea ile nafasi alikuwa ni yule ambaye alikuwa ni faithful disciple wa kufuata Kristo kila mara, kila mara. Alichukuliwa hapo, ambaye hakuwa kwa nafasi pale mwanzoni.
Nasema hata kama uko kwa nafasi utaingia kwa nafasi. Hata kama ulikuwa hujahesabika utahesabika. Hata kama hujahesabika, nasema wewe ndiye Bwana amechagua. Sikia kuhubiri kidogo. Huyu ambaye alipokea nafasi ya Yudasi alikuwa hajahesabika kwa Apostolic Council. Alikuwa hajulikani kama aweza pokea nafasi. Hata Kristo akichagua kumhesabu. Lakini somewhere along the way akaingia kwa nafasi ambayo ya yule ambaye alianguka. Nasema wengine wakipoteza nafasi utaipokea. Wengine wakiondoka wakilemewa, wewe utainuka na utapokea na utashika nafasi yako. Mwingine atachukua nafasi yako kwa ufalme. Maandiko inasema huyu Queen Vashti akianguka, let another take her position. Na binti mmoja ambaye alikuwa hafanani, alikuwa mateka, alikuwa pale warming up, akaichukua mara moja. Huu ufalme unachukuliwa na wenye nguvu. Nasema ni wewe utautwaa, ni wewe utapokea hiyo nafasi. Hata kama utaonekana wa kufanana, ni wewe Bwana ameinua majira haya. Nimekuja kukuambia na kukutabiria kwamba ni wewe Bwana ameinua 2026 mwezi wa 8, upokee nafasi ya kuinuka katika ufalme. Queen Esther hajulikani, ni msichana ambaye hata background haionyesha atafanyika kitu, hata hajasoma sana, ni duni, lakini Mungu akimwangalia, ninapokutazama utanibariki, ninapokutazama utaniinua. Bwana naomba ubariki hapa usipo Bwana naomba ubarikiwa na sitoki. Huyu Esther ambaye hafanani, Mungu akimtazama anaona malkia. Huyu wengine wakimtazama wanaona msichana ambaye hana future. Bwana akimwangalia anaona mama wa mataifa. Na mimi nasema Bwana akikuona anaona mama wa mataifa ndani yako. Bwana akikuangalia anaona baba wa mataifa. Anaona mtu ambaye atamuinua zaidi. Na ni haya majira. Kile nimekuja nishika sana kile ambacho uko nacho, mwingine asipokea, asikunyang'anye. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, shika sana ulicho nacho, wewe usinyang'anywe. Unanyang'anywa usipotambua, ama ukilegea, ukiona ni kawaida, unaweza ukapoteza. Akasema maringo tu ya kidogo ikamfanya apoteze nafasi, na mwingine akawa tayari ambaye hafanani na akapita naye akaichukua. Sasa nikuonyeshe, Zaburi pia inasema the same, let another take his position. Yako itachukuliwa. Kwa hivyo ni kushika kwa bidii ile nafasi Mungu amekupea kwa nyumba yako, ile chochote Bwana amewekeza ndani yako, you treasure that. Hata kama mwingine haiheshimu, na iheshimu sababu wewe ndiye ulipewa. Maandiko inasema so it was baada ya huyu mfalme Queen Vashti ama huyu malkia kupuuza nafasi yake na ikatangazwa vacant, wengine wakitokea pia wachaguliwe. Maandiko inasema Esther was also taken there. Esther pia akafanya nini? Sema akapelekwa. Sema Esther pia akapelekwa. Kwa hivyo hakuwa kwa mpango, lakini pia akapelekwa. Nimekuja kusema hata kama uko kwa mpango, hata kama Esther wako hayuko kwa mpango, pia mpeleke. Nasema hata hiyo prayer time yako, hata kama iko kwa nafasi, pia ipeleke mbele za Bwana. Hayo mambo ambayo hata kama hayajahesabika, hiyo ipeleke pia. Nasema hiyo contract, hiyo application, hata kama haijahesabiwa ipeleke pia. Huenda ndio itakuwa Esther wako. Siku moja mimi mahali nimesomea sijatoka background nzuri sana. Nimetoka background ya vita, kwa hivyo nikufundisha vita, shukuru tu. Amen. Sasa kuna wakati nilikuwa sina school fees na sioni.
Lakini siku moja my document ikapelekwa mahali inaitwa World Vision. Sasa kila mtu anajua World Vision na anajua hiyo shirika, si ni kweli? Ilikuwa imekataliwa mara kadhaa, lakini this time round akaangalia akasema, huyu hayuko, hii nini, hii chapter ilifungwa. In 2 weeks we will disburse the money. Hayuko kwa, he is not. Lakini acha nikwambie, somewhere along the way, huyo ambaye alikuwa anasemewa alipoangalia akasema, hata wale ambao tumechukua hakuna mmoja ameperform kama huyu. Ni wakarate. Ikatokea namba 5, ikapewa cheki nzuri sana. Ikanilipia mwaka mzima. Nasema hiyo contract ipeleke. Hata kama ihesabiki ipeleke. Oenda ndiye huyo ndiye Esther wako. Huyo ndiye Esther wako mpeleke. Huyo ambao unatarajia hizo opportunities zinasemekana haziko, application yako ipeleke. Hata kama unakwambia imechelewa ipeleke anyhow. Sasa nikwambie, wakati mwingine unaweza peleka hata ukatae kupokea. Lakini some along the way mwenye amepokea anguke ama aisaini ama kuwawezi, the next person ataitwa ni wewe kabla hawajafanya. Kwambia ulikuwa umeapply na ushinda uitwe. Hata unaweza ona kana kwamba opportunity imekupita, bado haijakupita. Esther also was taken, akapelekwa. Ukisikia also, hakuwa amehesabika mwanzo, lakini yule ambaye hajahesabika kwa mahesabu ya watu, Mungu ndiye amemhesabu. Na kisha maandiko yanatuambia hivi, baada, long story short, baada ya Esther wakati alitokea mbele za mfalme alipokea kibali na akafanyika ndiye malkia. Naomba Bwana akakuwekezee kibali. Naomba Bwana akakujaze na kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Sema amen. Sema Baba, unijaze na kibali. Sema Bwana unisaidie. Kibali chako kikawe juu yangu. Nikaone kibali mbele zako na mbele za watu. Amen. Maandiko yanasema huyu Esther alipopokea kibali na akafanyika malkia. Verse 21 kwamba wakati mmoja Mordekai alikuwa anakaa kwa malango. Yule ambaye alimlea na akamwinua alikuwa bado anakaa kwa malango. Na alipokuwa anaketi kwa malango akasikia watu wanapanga njama. Wawili wa wafanyikazi wa mfalme wakakasirika, jambo fulani likawakwaza, sijui ni gani, na wakatafuta kuwekelea mfalme mikono. Angalia hapa, maandiko inasema you shall lay hands on the sick, the sick will recover. Lakini hawa hawako wanawekelea hiyo, walikuwa wanataka kuwekelea ile ingine. Kwa hivyo kuwekelea ni mara mbili, si ni sawa? Umeelewa ni gani walikuwa wanawekelea? Ni kuwa walikuwa wanataka kuwekelea. Sijui kwa nini aliweka kwa fumbo na tafsiri tu. Wakatafuta kuwekelea, na huyu Mordekai akamwendea Esther akamwambia kuna watu wanataka kuwekelea bwanako mikono, na si wachungaji. Nafikiri Esther akauliza, hawa watchman, hawa askari wamekuwa sema hapana, hiyo mikono haina anointing, pengine ni ya kuwa. Na kwa hivyo maandiko yanasema Esther akamjulisha mfalme na jambo likaandikishwa kwa jina la Mordekai, na kisa ikachunguzwa ikawa ni kweli, na wale walinzi wawili wakauliwa, na kitabu kikaandikwa, lakini kwa jina la Mordekai, kwamba wakati mmoja alifichua njama watu wakitaka kuangamiza mfalme. Okay, tutaona kama hiyo kuwekelea inamaanisha nini. Tutaona kwa chapter ambayo iko hapo mbele. Chapter 6 verse 1 tutaona, tutatupeleka pale. Na kwa hivyo baada ya hayo, angalia kile kilifanyika. Peleke chapter 6 tuone, tuone kama nimetafsiri kweli ama nimetafsiri. Maandiko yanatafsiri wako na maandiko mengine. Maandiko yanasema, in that night the king could not sleep, so one was commanded to bring records of Chronicles, and they were read before the king. Next verse. And it was found written that Mordecai and told two of the king's eunuchs to keep who and sought to lay hands on King Ahasuerus. Oh, Bado pia hapo imeita kuwekelea mkono, imefumba pia. Anyway, it is well. Tuiache hapo. Na kwa hivyo baada ya kuambia, na maandiko yanasema hilo jambo likatendeka, Mordekai bado aliendelea kukaa kwa malango. Na maandiko yanasema chapter 3 kwamba baada ya mambo hayo, mambo gani? Baada ya Mordekai kufichua njama na watu wale watu kuuliwa, mtu mwingine akapokea nafasi yake akainuliwa. Nasema hakuna mwingine atapokea nafasi yako ya promotion. Hakuna mwingine ambaye atachukua nafasi yako ya baraka. Hautafanya bidii na mwingine achukue baraka yako. Nasema hautafanya kazi na mwingine apokee hiyo baraka kwa sababu yako. Hautatoa jasho na mwingine akule jasho yako kwa njia ambayo si halali. Hautakuwa kazi kwa vijana, pesa kwa wazee. Ni kazi kwa vijana, pesa kwa vijana. Kazi kwa wazee, pesa kwa wazee. Sema amen. Wengine tunabidika sana, lakini mwingine anachukua nafasi yako. Unabidika sana kusababisha mambo yainuke, mwingine anapokea promotion kwa njia ambayo huwezi ukaeleza. Unabidika sana, unapata kidogo. Unasaidia wengine wanainuka, wewe unabaki pale pale. Unasaidia wengine, wanapea connection, mambo yanafunguka, wewe unabaki kwa gate. Man, ukisoma hiyo event, series of events utapata kwa miaka 5 baada ya Queen Esther ameingia kwa uongozi, bado Mordekai alibaki pale, na ni yule ambaye amemkuza. Si kwamba Esther alikuwa mbaya, nitakuonyesha watu. Watu wengine hata unawasaidia na wakati unawafikia wanakublock ama anakubluetick ama unampigia anakataa kushika, anakata. Lakini wakati mmoja wewe ndio umemsababisha hata afike mahali huko, wewe ndio umeshughulika, lakini nasema hiyo inaisha leo. Nasema leo unaingia mahali pako pa baraka. Unatafsiria wengine ndoto, wanakusahau kama Yusufu. Mambo yakiwa mazuri anasahau wewe ndio ulimsaidia akaingia. Haitakuwa hivyo tena. Nini kinasababisha hayo mambo yatendeke? It is a demonic force. Ni uwezo wa giza, ni utatu, ni tawala. Hata nikuonyeshe kitu. Daniel chapter 10 verse 12. Ni utawala ambao ni wa kipepo, ni wa giza. Maandiko yanasema, do not fear Daniel, from the first you set your heart to understand and humble yourself. Usiogope tangu siku ya kwanza wakati ulijiweka ili kujua na ukajinyenyekeza ama ukajitahidi mbele za Mungu, maneno yako Bwana aliyasikia ama yalisikika. Na nimekuja kukuambia, next verse inasema hivi, but the king, nataka tusome hiyo verse, all of us, 1 2 go. Hapo hapo tu. Nataka tuisome tena na isinki vizuri, nikuonyeshe kitu ambayo sijui kama utaiona. 1 2 go. Lakini mkuu wa ufalme, mpe Kiswahili. Mkuu wa ufalme, si mfalme. Mkuu wa ufalme. Huu ufalme unaonekana uko na wakuu. Ukiona ufalme, si wa ufalme, uko na wakuu ambao hawaonekani, ambao wana control. Acha nielezee vizuri. Ukiona hii TV hapa, ukiona hayo maandiko yanakuja, hayakuji. Kuna mtu anaicontrol tu na remote ndio itokee. Na kwa hivyo ni kwamba kile ambacho kinaonekana kwa ufalme, kuna mkuu ambaye ana control ndio kionekane. Nimepea Kiswahili hiyo basi. Nasema but the prince, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi. Hatuna Kiswahili. Amenizuia siku 21.
For 21 days amenizuia ili nisiweze kufika. Na kwa hivyo wakati anasema mkuu, nimekuja kuambia mambo mengine yanasababisha mambo yasifanyike. Ni wakuu wanasababisha, ni wakuu wanazuia, wanahakikisha, next one. Ndipo usiogope Danieli. Next verse. Okay, all of us. Next verse. All of us. Lakini taka tuko hapa. Kwa hivyo kuna utawala ambao anaujua, lakini wakuu wake hawaoni na macho. Huyu mkuu amezuia malaika, si ako physical, ako spiritual. Amezuia malaika mkuu ambaye anasimama mbele za Bwana siku 21 amekuwa amemzuia asilete majibu ya kwamba Danieli, naomba watu wa Bwana waachiliwe sababu majira imefika. Lakini huyu mkuu anasema hapana, hawaendi mahali. Ya kwamba wewe mtu wa Nyaliwezi unaomba kwa bidii, unamwambia Bwana ni majira yangu ya kutokezea. Mkuu anasimama anasema hapana, haendi mahali. Mkuu anasimama anasema hapana, huyu ni wa kukaa masikini milele. Anasimama anasema hapana, asipate hiyo kazi. Anasimama anasema hapana, asiadvance. Anasimama anasema hapana, Mordekai asitoke kwa gate, akae kwa gate. Pasiwe na sababu ya kumpromote. Hata ama ni asimame yeye peke yake. Mkuu, na kwa sababu ni mkuu anasababisha, inahitajika a force ambayo itamfikia mwangushe, ndio aache kutawala, ndio akiondoka. Sasa nikitaka kuondoa huyo ambaye ana control remote, sitafuta, sitachukua ni nini nianze kufuta hapo, nitakuwa na waste time. Hili niache kuona kile ana project, kama sitaki nitatafuta kwa wapi mwenye ana project, nimwambie toka. Nikimuondoa mamlakani, hiyo screen sasa itakaa vile nataka, ama yule ambaye anatawala atakuwa ameketi pale, ndio atakuwa anaweka kile ambacho. Lakini mradi ule mfalme ako pale, hata ukijaribu nini utazuilika. Hata ukifanya mambo jinsi inafaa, bado kutakuwa hujapenda. Na kwa hivyo akamwambia kuna mkuu ambaye anatawala mumuoni, na nitarudi nitapigana na yeye. Verse 23 inasema, lakini baada ya hayo 21, hata nikimaliza naye nikimpiga, kuna mwingine anakuja. Kwa sababu gani? Maeneo yanatawaliwa na nguvu za giza ama nguvu za mwangaza. Kama nguvu za giza ndizo zimetanda na hakuna mtu ambaye atainuka wa mwangaza, nguvu za giza zinatawala. Lakini kukiinuka mmoja ambaye anachukua nafasi, Mungu anasema I'm looking for a man. Na huyo mtu ambaye Bwana anatafuta ni wewe. Mwambie jirani, huyo mtu Bwana anatafuta ni wewe, na ninaomba akakupate. Kwa hivyo maandiko inasema huyu mkuu akaambiwa nikirudi kuna mwingine atakuja. Ni kwa nini amejulishwa? Sababu amefunga na kaomba for 21 days. Kwa hivyo shikilia hiyo 21 days na kuonyesha kitu baadaye. Tutakuwa tunaitumia, usisahau, iandike mahali kwa akili yako. Sasa maandiko yanatuambia baada ya Esther kujulisha mfalme na Hamani akainuliwa zaidi. Huyu Hamani alikuwa si mcha Mungu, akatamani kuua Mordekai na akatamani kuangamiza Wayahudi wote, sababu Mordekai alikuwa ni Myahudi. Sababu ilikuwa nini? Sababu ilikuwa Mordekai alikataa kuinama wakati Hamani anapita, na kwa hivyo sababu amekataa kumwinamia, sikia mpendwa, ikawa the cost was his life. Na angalia hapo, Hamani akasema si yeye peke yake, yeye na Wayahudi wote nitawamaliza. Sasa nikwambie jambo, maandiko nasema kwa nini alikataa? Kila mara wakimwambia yeye alikuwa anasema mimi ni Myahudi.
Kwa lugha ingine mimi ni mteule. Kwa lugha ingine mimi nimeokoka, I don't corrupt. Kwa lugha ingine mimi nimeokoka, sifanyi haya mambo. Sikia mpendwa, tangaza msimamo mahali popote utakuwa. Ukienda shule tangaza msimamo, sema nimeokoka, usiogope. Ukiwa kazini tangaza, sema nimeokoka, ijulikane. Sababu hiyo ndio ufunguo wako wa kukuinua. Watu wengine waonea aibu ule ufunguo Mungu amewapea kukuinua. Pastor mmoja nisikia akitoa ushuhuda kwamba Sam walijipata kwa ndege na sababu alikuwa amelipiwa, na sababu ya hizi tawala zinazuia usiwahi enda mbali, zikawa zinamzuia. Mahali alikuwa connect, akaachwa na ile ya kuconnect na hana fedha. Na Sam baada ya kung'ang'ana sana akajipata ameingizwa moja tu kwa sababu ya amepigana. Na katika ile harakati akapata wale hapo kwa hii wote ni watu ambao wanaongea lugha ya business, nafanya na kampuni fulani, wanavuta sigara anyhow, nyakati za kitambo. Lakini yeye ni pastor hata wengine wakijiintroduce Dr. So and so, I do MBCD. Mmoja akamwambia, and you sir, what do you do? Pastor akasikia niseme ni pastor. Akasema I am an ambassador. Ambassador. Wakati anaelezea akaelezea Roho Mungu akamshawishi akamwambia sema tu usiogope. Akasema I am an ambassador of Christ, you mean you are a preacher? Akamwambia yes. Akamwacha. Lakini baadaye akaanza kumuongelesha, akaenda akamuuliza what can I do for you? Akajua ndio opportunity ya kumwombea, akamhubiria na akamwombea. Akafukuza pepo. Pepo ikaanza kuna manifest ikatoka. Watu wote kwa hiyo ndege wakaja kuona haya mambo ambayo yanatendekea wazungu na inafanywa na Mwafrika. Na wote wakamheshimu, wakajua nabii mkubwa kwa hii ndege. Na kutoka pale wote wengi wakambariki. Why? Sababu ametangaza msimamo yeye ni nani? Sababu hajaibikia kila ambacho kinakaa cha aibu. Nasema wewe ambao umeokoka, umebarikiwa sana, usiogope kutangaza. Ni ufunguo wako wa kuinuliwa. Maandiko yanasema sababu Mordekai alikuwa amesema mimi ni Myahudi, sitainama. Sababu ametangaza msimamo, akakataa kucompromise. Sikia, hiyo ndio nafasi ilimuinua kutoka zero to hero. Sababu ya kukataa to conform to the systems of the world. Na maandiko yanatuonyesha kwamba wakati Hamani alipanga kumwangamiza na akajua andiko limeandikwa, limesambazwa kila mahali, Wayahudi watauliwa. In fact, mambo mawili nitasema kwa haraka, utasoma uelewe. Inasema huyu kabla wapange, Hamani kuna kitu alifanya. Alitoa nadhiri akasema nitatoa pesa ili waangamizwe. Kwa hivyo kuna watu wako na tayari kulipa gharama ili watu wa Mungu waangamizwe. Hata nikwambie point nyingine, adui kila wakati ametamani kuangamiza kanisa. Kwa hivyo njue kila wakati adui alale mchana na usiku, kwa sababu anataka kuangamiza wale ambao wanaishi na Mungu bila sababu. That's why you must be strong. Sema amen. Na kwa hivyo maandiko yanasema huyu ambaye alikuwa ametoa pesa namba 1, namba 2, they did enchantment, casting lots, ili kuhakikisha spiritually kila kitu wamepanga vizuri. Hili jambo ambalo wamepanga isije ikateleze ikatae kutimia. Hiyo yote utasoma chapter 1. Lakini sikia, maandiko yananiambia Mordekai alipojua hiyo njama na akajua mfalme ameingia box, ameandika barua zimesambazwa kwamba Wayahudi wamalizwe, alichukua hatua. Na hapo ndio tuko sasa. Hiyo ndio nitaongelelea leo, kwamba kuinuka uchukua hatua sababu ya hatima yako. Wengi wetu ambao uko hapa umekaa mahali pamoja, lakini ile potential ambayo umewekewa ndani yako ni kubwa kuliko vile umetambua. Umekaa kung'ang'ana, lakini potential Bwana ameweka ndani yako. Potential ni Uwezo ambao bado hujafunguka. Ukifunguka utakuinua 10 times better. Ukifunguka utainua mapato yako mara 20 ama 100. Huo uwezo ukifunguka tu mambo yako itabadilika kabisa. Lakini kuna uwezo na kuzuia tu kae pale ili huo uwezo usiweze ukatokea. Lakini nasema leo utavunjika na uwezo wako utatokezea. Maandiko nasema Mordekai alipojua andiko limeandikwa, alivaa mavazi ya magunia. Ni sawa wale ambao wanaandika ni wale wakuu kabisa, ni watawala. Yeye ako chini kabisa kwa malango, lakini anaweza afanya kitu. Sikia mpendwa, hata kama unaona una uwezo, unaweza ukafanya jambo. Akajua silaha zetu za vita si za mwili na damu, lakini zina uwezo ndani ya Mungu. Kavaa mavazi ya magunia, silaha ambayo kila mtu aweza ipuuza, na akatangaza kufunga na kuomba. Na maandiko yanasema mahali popote andiko lilienda, Wayahudi walilia sana na kufunga na kuvaa mavazi ya gunia na kuomba, mpaka ripoti ikamfikia Esther akiwa ikulu kwamba Mordekai, sijui kwa nini wanamuita Mordekai your uncle. Nafikiri mtoto wa uncle ni kama cousin. Anyhow, wakamwambia Mordekai amevaa mavazi ya gunia, akamtumia nguo, lakini akazikataa kwa sababu kile anataka si mavazi, kile anataka ni kikubwa. Sikia mpendwa, kuna mambo mengine yatakuja, lakini lazima ukae in line, ujue kile ambacho umeomba kwa Bwana. Usiondoshwe na baraka ambazo ni za kipepo. Kuna opportunity zingine zitakuja, lakini jua kile ambacho umeomba kwa Bwana na ukishikilia kwa bidii upokee the real deal. Alipo tumaliwa nguo, akatumana kwa Mordekai. Esther akauliza, muulize ni nini basi anataka kama si nguo. Akamwelezea mambo vile yalivyo, akamwambia sisi tunamalizwa, tutauliwa. Esther akamwambia mimi siwezi nikafanya jambo sababu kwa siku 30 hakuna mtu anafaa kutokea mbele za mfalme, atauliwa kulingana na sheria. Mordekai akamwambia hivi, sikia, hiyo ni excuse nzuri. Hakumwambia hivyo, ni tafsiri. Lakini kama utanyamaza majira kama haya, msaada utatoka kwingine, lakini wewe na nyumba ya baba yako mtaangamia. Sikia, kila mara Bwana akitupea opportunity, kila mara Bwana akitarajia kufanya jambo na tunakataa, jambo la Bwana halitakwama, msaada unatoka kwingine. Lakini wale ambao walivaa kufanya ile jambo inatakika, huwa wako kwa hatari. Na kuombea opportunity yote Bwana atakupea, utaichukulia kwa uzito, hata kama si comfortable, hata kama inaashiria kufanya extra mile. Hautangojea msaada utoke kwingine, hautangojea mwingine achukue nafasi yako, hautangojea mwingine asimame, utasimama uhesabike. Esther akajua this business is more serious than I thought. Akamwambia sasa fanya hivi, sababu umechukua hatua ya kufunga na kuomba, that is the right thing. Akaanza kuambia jambo, hiyo ndio ilinifanya niingie ikulu kufunga na kuomba. Akamwambia sasa fanya hivi, wakusanye Wayahudi wote, go gather, chapter 4 verse 16. Go gather all Jews in citadel Shushan, wakusanye wote, wafunge na kuomba siku 3, nami nitaomba na kufunga, and my maids also. Kisha baada ya pale nitatokezea mbele za mfalme. Hata nikuonyeshe kile kinatendeka, kwamba wakati ambao mtu mmoja anafunga peke, before nifike pale, acha nielezee kitu, kwamba wakati ambao tunakusanyika sisi wote pamoja na kuomba, mambo makubwa yanatendeka. Sema amen. Wakati ambao maandiko yanasema Acts chapter 12 katu hapo, kwamba mfalme mmoja anaitwa Herod aliinua mkono to afflict them on the church, ili kukandamiza kanisa, lakini kanisa ikagather, wakakusanyika, wakaomba.
Kwa hivyo mpendwa, usipuuze kukusanyika kwa wapendwa pamoja. Hebrews chapter 10 verse 23 to 25. Usipuuze kukusanyika, kwa maana tukikusanyika tunaomba na falme zinaanguka. Tukikusanyika pamoja tunaombea mambo na yanatii yanafunguka. Tukikusanyika mkesha hapa, mambo makubwa tunayaombea na yanafanyika. Kwa hivyo usipuuze. Wakati tuna mikesha, njoo tuombe pamoja. Itakupea opportunity ya kushinda mkuu ambaye anakukandamiza. Sema amen. Maandiko yanasema hivi kwamba Esther akamwambia wakusanye, na walipokusanyika na wakafunga na wakaomba, ule utawala ambao, ile pepo ambayo ilikuwa inasema sasa nikuonyeshe jambo. Hilo utawala ambao ulikuwa unasema hapana, hawa wasiendelee kufaulu. Ule utawala ambao hiyo pepo hiyo ndio ambayo ilikuwa inazuia ule mkuu alikuwa anasema hapana, Mordekai akae kwa kiti milele. Ilianguka. Maandiko inakuonyesha ilianguka. Na ilipoanguka, lakini kabla ya anguka, acha nikuonyeshe kile ilikuwa imefanya. Hawa watu wametolewa kwao, ni mateka. Maandiko yanasema shetani huwa hawaachilii mateka wake. Jambo moja ni mateka. Namba 2, haitoshi kuwa mateka, anataka pia wamalize. Amewakandamiza, wako kwa geti, lakini bado anataka anasema haitoshi, nataka awaue, kwa sababu kazi yake ni tatu: kuiba, kuua na kuharibu. Lakini wakati mambo kama hayo yametokea, wakati uwezo kama huu umeinuka, maombi ya wapendwa ya pamoja inafanya mambo makuu. Sema amen. Sikia mpendwa, kile ambacho Danieli peke yake anaombea 21 days, wapendwa wakikusanyika wanaombea na siku 3. Ule uwezo ambao umezuia Danieli watu wake wasiachiliwe, yeye peke yake anang'aa 21 days of prayer and fasting. Lakini the same power, watu wengine wapendwa wakikusanyika tu just 3 days are enough. Na acha nitafsiri further. Wakati wa dispensation yetu, one day is enough. Sio yote ni maandiko, si ni Old Testament. Kwa hivyo hao bado hawana Roho Mtakatifu. Hii ni kanisa ambayo haina Roho. Kwa hivyo inaweza kuomba siku 3 na kufunga. Lakini ile kanisa ambayo imejaa Roho Mtakatifu ambayo iko Acts chapter 12 inasema waliomba usiku mmoja. Usiku mmoja King Herod akaanguka. Kwa hivyo you are that powerful. Hata nikwambie wale ambao walitangulia wakija kwa dispensation yetu wanaweza tushangaa sana. Hawakuwa na Roho Mtakatifu lakini walifanya mambo makubwa. Wewe ambao umejaa Roho anatarajia ufanye mambo makuu zaidi. Na ninasema yatafanyika kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo maandiko yanatuambia hivi, wakaomba siku 3, na walipoomba siku 3 mambo makubwa yakatendeka. Ule uwezo ambao ulikuwa umesimama, ule mkuu akaanguka ama akashindwa, akawa hana uwezo. Na aliposhindwa, alipoanguka, wakapata ushindi. Inasema alipoondoka, ama andiko inatuonyesha kwamba in that night, huo siku mfalme hakulala. Why? Uwezo fulani umeanguka. Kwa hivyo hawezi akapata amani, sababu kuna watu wameomba na wakafunga. Na alipoangalia akajua kile ambacho Mordekai alifanya. Na ikawa ni majira ya Mordekai kupewa reward. Nasema haya ni majira yako ya kupokea reward. Nasema haya ni majira yako ya kupokea thawabu kutoka kwa Bwana. Ni majira yako ya kuinuliwa. Wale ambao walikalia nafasi yako kama Haman, natangaza majira yao ya kuanguka imefika. Nasema kutoka leo hawatasimama tena. Nasema kila Haman ameshikilia nafasi yako aanguke, achilie kwa jina la Yesu Kristo. Ama kumbe, napenda vile maandiko inasema Mordekai akapewa ile nyumba ya Hamani. Kumbe ilikuwa ya Mordekai na Hamani alikuwa anaikalia. Kumbe Mordekai anakaa kwa geti, ako na potential ya kuwa second in command, lakini sababu kuna utawala tumemzuia hawezi akaonekana, sababu kuna giant imekalia nafasi yake, naye akakaa tu kama ako pale. Nasema hutakaa in potential, hautakaa na uwezo ambao kufanyii kazi, hautakaa na degree ambao kufanyii kazi, hautakaa na skill ambao itamanifest. Kutoka leo hiyo nafasi natangaza ifunguke na ikakuletea baraka kubwa. Alipoomba na kufunga, alipoingiwa na hiyo nafasi, hata kama anakaa hana uwezo, mtu akikuwa restless, Mungu anaweka uwezo ambao ufanani. All of a sudden akapokea uwezo to mobilize people, na hiyo ikamfanya atoke kutoka kwa gate mpaka akawa the second in command ama deputy ama the prime minister ama wa pili kutoka kwa mfalme, kwa sababu ya kuchukua hatua na kulipa gharama. Hata nikuonyeshe mambo mawili. Yenye moja nimekuambia ni kukusanyika pamoja. Kwa hivyo wapendwa, wakati tumekuja hapa maombi ya kesho usikose. Wakati tunakusanyika hapa morning glory usikose. Njoo tuombe pamoja. Kwa sababu gani? Kuna kulipa gharama. Sema amen. Sasa nikuonyeshe kitu. Maandiko yanasema hivi. Joshua chapter 17. Maandiko yanatuambia kwamba verse 14. Sit verse 12, 14. Kwamba wana wa Yusufu walimwendea Yoshua wakamwambia, mbona umetupa fungu moja na sisi ni watu wakubwa? Na Joshua akawaambia, basi nyinyi mkwe mlima mjikatie sawasawa na kiwango chenu. Hata nikuonyeshe jambo. Wakati hao watu wamepokea fungu moja, wakajua ile potential ambayo tuko nayo ni kubwa, hatufai kupokea kasehemu kamoja. Wakajua hii dunia hii nchi ya ahadi ambayo tuko, wako kwa nchi ya ahadi, hatufai kukaa tukiwa tumepimiwa hewa, tunafaa tukae na baraka tele. Na wakamwendea Yoshua akamwambia, hapa sisi haturidhiki, sisi hatuko sawa, hii moja umetupea itutoshi. Nasema usitosheke na fungu moja, usitosheke na kabiashara kamoja, usitosheke na mapato kamoja kadogo, usitosheke, kuna nafasi yako, lakini ni ya wale ambao wanapigana vita. Mimi wa chapter 18 nasema kuna wengine saba, makabila saba. Nataka nikuonyeshe chapter 18 verse 2. Inasema Joshua, but there remained the children of Israel, 7 tribes wenye hawakuwa tayari wamepokea hata hiyo fungu moja. Hawa wana claim the second lot, lakini kuna wengine bado hawajapokea. Next verse. Maandiko nasema Yoshua akawaita akauliza, ni mpaka lini mtaendelea kuwa wazembe wakati Bwana amewapea nchi hii yote? Wenzenu wanaomba loti ya pili, nyinyi hamjapokea hata fungu moja, mnalegea legea, bado mnakaa kwa geti kama Mordekai. Hasa nikwambie, wengi tumekaa kwa geti ya kutosha, lakini nimekuja kuambia ni majira ya kuinuka utoke kwa geti. Hakuna mtu atakuondoa, ni wewe utajitahidi uondoke. Akauliza, how long will you slack? Ni mpaka lini mtaendelea kulega? Angalia, hata tuanze verse 1. Maandiko inasema, okay, hapo hapo. Joshua said to the children, how long will you neglect? Ni mpaka lini mtapuuza kupokea nchi ambayo Bwana Mungu mwenyewe amepeana, amewapea tayari. Lakini baada ya kuwapea wamepokea. Anauliza, how long will you slack? Mungu amewapea, mmeingia kwa nchi ya ahadi, lakini bado hamjapokea, hamtaki kujisikia. Chochote Bwana amekupea utakipokea. Chochote Bwana amekupea utakipokea haya majira kwa jina la Yesu Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila baraka ambayo umenipea ninaipokea kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna moja itaniponyoka kutoka leo kuendelea. Akauliza, how long will you slack? Ni mpaka lini? Wenzenu wanaomba the second lot, wenzenu wanaomba ya pili, lakini bado nyinyi hamjapokea. Kwa sababu gani?
Wamelegea. Tupe Kiswahili. Kwa sababu wamelegea, wamepuuza. Kwa sababu hawataki kulipa gharama. Sikia mpendwa, kuna kulipa gharama. Mtakuwa, tusome, je, all of us, je, mtakuwa? Kwa hivyo wanaambiwa sababu ya kutopokea ni ulegevu. Ulegevu unaweza ukakufanya usipokee kutoka kwa Bwana. Ulegevu kwa maombi unaweza ukakufanya ukae kwa gate milele. Ulegevu kwa kuja kesha kwa morning glory unaweza ukakufanya ukae mahali pamoja. Nasema ninakataa hutakaa kwa gate milele. Nasema ninakataa hutakaa wa kuzunguka level moja maisha yako yote. Hayo majira ya kuzunguka imefika kikomo kwa maisha yako. Sasa nikuonyeshe jambo. Anauliza ni mpaka lini wanalegea? Watu wanalegeaje? Kufanyisha kanuni za Bwana, kuja kwa nyumba ya Bwana, kuja maombi nalegea, ambapo ndio tunapata ushindi, ambapo tunaangusha hizo forces ndio tuweze kuingia. Tunalegea. Tukisema morning glory, mwingine anasema wewe pastor sema tu hiyo si yangu, ni ya jirani yangu. Si ya jirani yako, ambia jirani yako hiyo si ya jirani yako, ni yako. Simwambie jirani, mwambie hiyo morning glory ni yako. Sijamwambia mwambie ni yangu, mwambie ni yako. Na yeye akwambie ni yako. Sasa nikuonyeshe jambo. Juzi Bishop Mutua amekuwa hapa Mombasa. Ako 90s, 90 something miaka. Ni mzee kiasi kwamba hata kusimama peke yake ni ngumu. Mpaka asimama, na akisimama anakuwa support. Lakini ikifika saa 9 amerauka morning glory. Na usishangae na hiyo, anaishi Machakos ambapo ndio kuna baridi. Na hajakuja hapa siku hiyo, ndio lifestyle yake kila siku. Kwa hivyo si hiyo moja, lifestyle ni kawaida. Ni mtu ambaye ako na the zeal for the Lord. Bwana umenitendea mengi. Bwana nikiangalia ile safari naelekea kumalizia, imebaki kidogo, lakini bado niko na moyo, bado natokea, bado ni mpaka nipokee chochote. Sasa ni kwa chapter 14. Maandiko inasema Caleb alimwendea Joshua akamwambia niko 85 years, lakini bado nitapigana. Nipe huo mlima ambao kuna majitu, nitapigana kwa maana ulikuwa ni wangu. Nasema kile ambacho ni cha kwako utapigania mpaka upokee, na utapigania na mapema. Utangojea ufike 85 ndio uanze kupigana, utapigana na mapema. Sema amen. Watu wako na 85 wanapigana. Wale ambao tuko 20s, 30s, 40s, 50s bado tunalegea. Maandiko inatuuliza for how long? Na mimi nimekuja na swali, for how long utaendelea kulala? Wakati wale ambao ni wazee wanasema Mungu, sitaki chochote ambacho ni cha kwangu, nikatae kukifikia. It is a wake up call for you. Sema amen. 85. Kwa lugha nyingine anamwambia mimi niko 85. Sijui hata niliambiwa leo wataenda waniangalie huyo aliaga na miaka ngapi huyo Caleb. Hiyo utakuja kuniambia ni homework. Lakini ako 85 na ako tayari kupigana, ako tayari kupokea a lot ile ambayo ni ya kwake. Meanwhile watu wengine ambao wako 20s, 30s, hapo chapter 18. Mpaka Joshua anaita anauliza wazee kama Caleb wamepokea sehemu yao, nyinyi ni mpaka lini? Wana wa Yusufu wamepokea hata loti mbili, mbona nyinyi, mbona? Nimekuja kuambia it is a wake up call. Ni uamke usababishe baraka yako. Ni uamke useme sitakaa kwa geti. Ni uamke useme sitaendelea kukaa mahali ambapo moyo wangu uridhiki. Ni uamke useme Bwana, sitaendelea kukaa maisha ya kung'ang'ana. Niko na uwezo mwingi, acha uwezo ufanyike na ukaniletee baraka. Sema amen. Akauliza oro. Lakini mpendwa, acha nikuonyeshe. Ni tawala zinatuzuia, na hizo tawala kila mtu ako na za kwake. Kila mtu.
Na vita za kwake na za kwako usipopigana, hakuna mtu atakupigania za kwako. What we can do is to support you wakati unapigana, lakini usipoinuka upigane, tulisema maeneo yanatawaliwa, ni either unatawala au umetawaliwa. Tukilala, wale ambao wamerauka watatawala. Na acha nikwambie, kuna wachawi wa walali, si kuna wachawi wengi, nafikiri karibu wote apart from wale fake huwa walali hiyo masaa morning glory na Friday ndio wasi. Na kwa hivyo wakati umelala wanafanya mambo na anga inapokea kile ambacho imepewa. Ulimwengu wa roho kuna vacuum, ni ila kuna kitu. Na so kama wewe hujasimama to declare what will happen, huyo mtawala anaendelea kujienjoy, anaendelea kukuzuia, anaendelea kuzuia mambo yako. Lakini ukisimama upigane, akianguka, utaanza kuona mambo yanafanyika kama yanajifanya kwa urahisi tu, sababu ulishinda yule mkuu wa ufalme ambaye anatawala. Sema amen. Na kuombea kutoka leo, Mungu atakupa nafasi, hautakaa wa kufinyiliwa. Sikia, hakuna wa nyumba utaniambia eti nanyongwa na mapepo. Utanyongwaje? Lazima ujue kujipigania, ili akija usiku na mchana uwe unapasa yanakupata uko moto, ili vita zikija unapigana, unatoka pale na ushindi. Sema amen. Maandiko nasema Mordekai akainuliwa zaidi, lakini kule kuinuliwa kutoka kwa gate mpaka kwa state house ama kwa kasi kulisababishwa na nini? Maombi ya kufunga na kuomba, maombi ya pamoja ya umoja. Sasa nikuonyeshe mpendo, nimalizie hapo. Kila wakati Mungu akitaka kuinua, vita zitakuja, na zingine zitakuja mbaya zaidi za kumaliza, zinakaa za kumaliza, lakini nimekuja kuambia hata zikija hazikuji zikumaliza, zinakuja kukuinua. Nasema kama unapitia vita ni za kukuinua kiwango kingine. Huyu Mordekai zilikuwa zinaashiria kummaliza, lakini ilikuwa ni za kumuondoa kwa comfort zone ndio aweze kuingia mahali pale. Ilikuwa ni signal kwamba umekaa ya kutosha mahali ambapo si pako, inuka uingie mahali pako. Na mimi nimekuja kukuambia hizo vita zingine unapitia zinakuondoa kwa comfort, zinakuambia toka hapa, enda mahali ambapo unafaa. Kwa hivyo ni uinuke upigane, na mambo mawili yanatendeka. Either uinuke upigane uingie mahali pako, ama ukae uendelee kukaa hapo. Ukiendelea kukaa hapo, the opposite is true, unamalizwa na hizo vita. Kwa hivyo ni mambo mawili, either you decide the realm of the spirit huwa si football arena. It is either you control or you are controlled. If you be controlled, yule ambaye ana control ana kazi yake ni kuua. Kwa hivyo if you want to live, unachukua nafasi ya control. If you don't want to live, unakubali unakuwa controlled. Na hiyo si ninakataa, ni maombi, ni gharama. Sema amen. Lakini sikia hapa, ninakuombea kwamba maandiko ni Zaburi inasema hivi 65 verse 2 20 something. Nasema hautapanda verse 21, hautapanda mizabibu na wengine waifurahie. Utajenga manyumba na utayakaa. Lakini wakati bado kuna control, you do a lot, lakini unapokea kidogo. Unabidii kufanya bidii, mambo yanaenda vile sivyo. Lakini kutoka leo ni ukurasa mpya. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua kwamba umewekeza uwezo mwingi ndani yangu, na kutoka leo unaomba ukimaanisha, sema kila uwezo ambao Bwana ameweka ndani yangu ukachipuke na ukaniletee baraka. Sema kutoka leo kila wakuu ambao utawala maeneo, ambao utawala jamii, ambao utawala kuhakikisha maisha yangu hayataona mwangaza, majira yako imekwisha, uanguke, uporomoke. Sema kila falme na mamlaka Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema sitalegea tena kupokea kile ambacho Bwana amenipea. Nitakuwa hodari, nitapigana na majitu, nitatokezea kama mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Oh, mashakala badosi yakala badosi. Inua sauti yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaingia majira yangu ya baraka. Sema kutoka leo ninakataa umasikini. Kila tawala ambazo zimeleta umasikini kwa maisha yangu, uporomoke, uanguke, uishiwe na nguvu. Kila mapepo, kila wakuu ambao mliweka mahali pamoja kiuchumi, majira yako imekwisha. Sitakaa mahali pa chini tena. Sema kila tawala zinazuia kuinuka kwangu, majira yako imekwisha. Pigana ukimaanisha, sema majira yako imekwisha. Sema tawala zote, sema nguvu zote za kichawi na wasiri, majira yako imekwisha. Sema watu wote na tawala zote ambazo hukusanyika kinyume na maisha yako, kutoka leo ninawahukumu, hamutafaulu tena. Hata mkija kwa njia moja, mkatawanyike kwa njia saba. Sema ninatangaza umetawanyika, hata kabla hamjakusanyika, hata kama hamjapanga uovu, huo uovu ukasambaratike kwa jina la Yesu Kristo. Sema napokea baraka ya kufanyika kile Bwana aliumba nifanyike, sitazuilika kutoka leo. Sema baraka kuu njoo kwa maisha yangu. Haya majira ya pili ya 2026, sema kila baraka ya mwezi wa 8 njoo kwa maisha yangu, njoo kwa maisha yangu. Sema kila mlango wa kifedha, kila mlango wa baraka, kila mlango wa ushindi, kila mlango ambao nimebisha nikangojea muda mrefu, funguka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, utangazie kila malango ambayo yanafaa yafunguke mbele zako dakika 2, na yale ambayo ni ya kufunguka yafunguke, yale ya kufika kikomo yatangazie yafike kikomo in 2 minutes time. Fight every battle, fight every power, fight every pain. Heka ya kula kaneti ya makula, kila uwezo ambao umeleta maafa, kila uwezo ambao umeleta uchungu, kila uwezo ambao umeleta uchungu kwa maisha ya hii kanisa Bwana, kwa maisha ya wapendwa, kwa maisha yangu, kila uwezo ambao umeleta magonjwa, umeleta udhaifu, ninauangamiza kwa jina la Yesu Kristo. I command you to fall. I command you to fall. I command you to fall. Be destroyed in the mighty name of Jesus. From this altar now we decree and declare, no power shall ever rise against us to prevail. If they gather not for us, I declare the judgment of God from this altar. I declare them falling. I declare and clear every evil plotted against us. I command it to abort in the name of Jesus. I thank you for it is done. I declare new season. I command doors of finance to open, doors of relationship open, doors of families open, healing of families come forth in the name of Jesus. Doors of nations open up in the name of Jesus. Ninaombea wagonjwa Bwana uponyaji. Hawa ambao wako hospitali, I call you, come out of your sick bed. The Lord Jesus heals you. I command cancer to die. I command diabetes to die. I command high blood pressure to die. In the name of Jesus. TB, asthma, die from your roots. In the mighty name of Jesus. Every pain, headache, die. In the name of Jesus, I declare liberty. I declare restoration. I declare restoration of families, restoration of businesses, economic shift. In the name of Jesus, I thank you and I give you glory. Ina masoko potia kayakaba. Yezeke pakataka pakata. Yozoko poka pakata. Grace to ascend. Come on, somebody ascend the spirit. Mbingu iko wazi kwa sababu ya eka ya kula gabadeti ya maka. Yokopoka pakatakata. I declare expansion. I declare none will be small. I declare Yekepekapakatakata yozokopoliagada. Majira ya kukaa kwa malango imekwisha. Arise and contend for your destiny. Arise and go for your destiny. Arise and take what belongs to you. In the name of Jesus. Ela kambili yokopakata. Yolokopopiakulabada. I thank you, Lord. I give you glory for it is done. I give you praise for it is done. I magnify your holy name. I bless your holy name. Oh, I thank you, Lord. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa ushindi, ukathibitike milele kwa maisha yangu. Unisaidie kutoka leo, sitakuwa kulegea tena. Nitainuka kwa maombi, nitarauka morning glory, nitaomba na utanijibu. Nitakuja maombi ya mikesha, nitaomba na utanijibu. Nitafunga na kuomba na nitapokea matokeo. Nitakuwa kutoa Bwana na nitaona majibu kwa wepesi. Sema kutoka leo maisha yangu yatakuwa ya ushindi na ushindi na ushindi milele, kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini pigia Bwana makofi ya shangwe, shangwe na ushindi, shangwe na ushindi, shangwe ya vigelegele kwa Bwana. Nasema Bwana amekupea ushindi, hautakaa mahali pa shaka tena. Nasema mambo yako yamebadilika kutoka leo, kutoka saa hii. Utatoka hapo ukaone utofauti kwa mambo yako. Hautakaa mahali ambapo ni kupamanya tena. Majira yako ya kubadilika imefika. All what you need is to take a step of faith na uone Bwana akitenda makubwa. Sema amen. Na kile Bwana ametenda kwa maisha yako shall be permanent. Asante. Salimia jirani, mwambie jirani, Bwana amekutendea. Mwambie wewe ni mbarikiwa, hautakaa kung'ang'ana tena. Unamtabiria ukimaanisha, basi jitabiria wewe. Mwambie jirani yangu nitazame, mimi ni mbarikiwa kutoka leo. Yale mambo ambayo yamenizuia hayatanizuia tena. Unajitabiria a closed mouth is a closed destiny. As you speak, God establishes. Na kuna mambo mengine you miss the timing, umekosa hata muujiza wenyewe. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, na nitabiria kuwa nimebarikiwa, kwamba mimi nitatembea na majira ya baraka. Sitatembea kwa mbingu zimefungika tena, sitatawaliwa tena. Mimi ni wa kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Piga shangwe ya vigelegele. Hallelujah, glory to God. Amen. Asante, naweza ukaketi. Naweza ukaketi. Naweza ukaketi. Nataka tufanye jambo. Nataka tufanye jambo. Nataka uchukue the best offering you have na kumwambia Bwana, haya majira hata mimi nitashuhudia. Take the best offering you have. Umwambie Bwana, kutoka leo majira yangu ya kuondoka kwa geti imefika, ya kukaa kwa geti imekwisha. Ni majira mapya ya kuingia, majira ya kukaa kwa potential ambao ninaweza ni kama siwezi. Niko na uwezo wa kuwa mfalme lakini na operate kama watchman. Mwambie imekwisha. Take an offering of faith na kumwambia Bwana, hii ni sadaka yangu ya kuniondoa mahali pa chini na kuniweka mahali ambapo nastahili, kwa jina la Yesu Kristo. Naye Bwana ni mwaminifu. Hiyo promotion itakuja haraka sana hata kuliko vile ulifikiria. Kama walipa na M-Pesa 99 10 70, wale ambao unafuatilia online, nitakuombea. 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 Na kama uko hapo, kabla hatujatoa sadaka, uko hapo hujaokoka, inua mkono wako nikuombee. Kuombee. Wewe ni wa maana sana. Uko pale hujaokoka. Nitaombea huyo ako online. Huyo ako online nitakuombea. Na kisha nikuombea, utatayarisha sadaka yako. Sema hujaokoka uko online, sema Bwana Yesu, siku ya leo ni siku yangu ya wokovu. Karibu kwa moyo wangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kuniokoa kwa jina la Yesu. Amen. Utatutumia SMS, utatuambia vile Bwana amefanya na maisha yako. Kama uko Mombasa, ndio sisi ni kanisa yako kwa jina la Yesu. Kwa hivyo chukua sadaka yako nzuri wewe ambao unafuatilia, uweke kwa hiyo namba na ungoje uone vile Bwana atakubariki.
Chukua special seed ya jambo ambalo umengojea, inakaa haiwezekani. Ufunguo wake wa kufungua ni hiyo namba ya special seed. Mwambie Bwana, hii jambo unitendee. Utaona vile Mungu ataitenda kwa haraka. Hata wewe kama uko hapo ni wewe na kuongelesha, chukua special seed na uandike hiyo jambo kwa jina la Yesu Kristo. Hii ibada inaitwa main service. Jina ni jina lako. Kwa hiyo unalipa na M-Pesa, unapewa bahasha. Unajaza code, unajaza jina, unajaza amount. Hii branch inaitwa Nyali West. Hakikisha umetayarisha sadaka yako. Kila mtu usikose haya majira. Usikose haya majira, kila mtu tayarisha sadaka yako. Njia moja ya Mungu kubariki economically ama kifedha, it is giving. When you give, you qualify to receive. Na si kutoa tukitoa unamwambia Bwana natoa na ngojea unibariki ABCD. Hiyo ndio baraka ambayo utapokea. Usitoe tu kuondokea, toa kwa imani ukiwa unamwambia Bwana natarajia kile unatarajia. Kama umetayarisha, inua sadaka yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mbariki kila mmoja, upanue mipaka yake. Kwa kutoa fungu la kumi. Tayarisha fungu lako la kumi. Utaleta kwa hii madhabahu. Maandiko nasema Mungu mwenyewe alisema fungu lote la kumi la nchi ni langu. Anasema leteni yote. Kwa hivyo wakati unaleta, you are obeying God, na anakubariki zile baraka ambazo amesema pale saba za kutoa fungu la kumi.